Alhamdulillah, Sheikh Abdullahi, Qur'ani yetu ametuamrisha sisi tumfanyie wema watu wote, watu hata kama tumekhtalafiana sisi na wao kidini na itikadi, tufanye wema, tufanye ihsani. Hasa Qur'ani ametaja watu wa Wakristo, tufanye wema ambayo wao hayuko baina yetu sisi vita wala kuna ugomvi baina yetu. Allah ameamrisha tufanye uadilifu na tumfanyie wema. Lakini masala ya kuhusiana kujenga kanisa au masala inagusa mambo imani yetu, dini yetu, hatuwezi kushirikiana nao. Maana sisi tunaamini Waislamu, Isa alayhi salam ambaye wengine wanaita Yesu ni nabii wa Allah, mtume wa Allah, sio mtoto wa Allah. Na Mungu hana mke na hana mtoto. Tunaamini hivi kwa imani yetu. Lakini wao kwa imani yao wanaamini hapana, Mungu yuko thalith thalatha, na Mungu Baba na mtoto na mke. Sasa hii moja kwa moja inagongana na imani yetu. Sasa jirani yako hao mfanyie wema, kama mtu anaumwa msaidie, kama mtu hana chakula msaidie, nyumba yao wanajenga msaidie. Lakini masala ya itikadi hii hapana. Mambo mengine yuko chance kubwa sana waweze kusaidiana, lakini sio pande hii. Naam.
Na Sheikh, hapo tukazie pia. Na vipi kuhusu jirani huyo pengine katika zile sikukuu zao, kwa maana Christmas labda Pasaka, akaamua amepika chakula, akaamua akuletee?
Naam. Mara nyingi Sheikh Abdullahi, kama akuletea chakula, keki nini, haina shida, wewe hujaenda, haina shida. Lakini kama unaleta nyama amechinja wao, sasa hatujui mara nyingi amechinja kwa jina wa nani. Kama amechinja jina la Yesu hatuwezi kula. Hata Muislamu kama anachinja mbuzi kwa jina wa jini au mambo mengine, ni Muislamu, hatuli, ni haramu kwetu. Lakini kama wana harusi wana nini wakuletea kitu unakula, lakini madamu amekuletea wewe kwako kwa ajili ya Christmas, chakula haina Christmas, keki hauhusiani Christmas, unaweza kula, lakini madamu wewe hujaenda, hujashirikiana nao, haina shida.
No.